Safe on the road.
Waziri wa Leba Alfred Mutua ameagiza kukamatwa kwa vijana waliokuwa wakiuza stakabadhi za kusaka nafasi za ajira ughaibuni katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza katika zoezi la usajili wa vijana kwenye mpango wa ajira za majuu huko Ukunda, kaunti ya Kwale, Mutua ameitaka idara ya upelelezi DCI kuwakamata vijana hao baada ya kuwahadaa na kuwapora wenzao. Waziri huyo aidha amewataka vijana wanaoenda kufanya kazi katika nchi za nje kujiepusha na visa vya utovu wa nidhamu baada ya Wakenya 15 kurejeshwa nchini kwa madai ya kuandamana. Viongozi walioandamana na Mutua wameunga mkono kauli hiyo wakisema kuwa idadi ya vijana wanaojihusisha na uhalifu itapungua katika kaunti hiyo.
Kwa hivyo sisi kama county security na security managers, kuna vile tumefurahia kabisa, kwa sababu hawa vijana wenye wamekuwa wakijiingiza kwa uhalifu, these criminals, wengine wanaoita juvenile criminals ama vijana wa mapanga, saa hii si wamepata nafasi ya kuajiri.
Mimi nataka kuchukua udhamini kuwa kijana yoyote ambaye atakuwa amemeet hizo qualifications and requirements na shida yake ni passport, mpatieni nafasi, mimi nitamsaidia, pesa nitamlipia aweze kusafiri.
Mi nimetafuta kazi ya udereva hapa, lakini baada ya kuapply pia naona mambo yameenda haraka haraka tu kama nilivyotaka, lakini pia sijajua labda kama ndo kama ilivyoenda haraka haraka hivi pia huko mbele nako itaenda hivyo kama inavyotakiwa ama itaendaje.
Jana kule Mombasa kulikuwa na wakora. Mtu alijitokeza akachukua form ya Youth Fund, akaenda akachapa photocopy, alafu akaanza kuuzia vijana kwa laini, ati hii inatoka 50 shillings, inatoka 50 shillings, 50 shillings, 50 shillings. Kuwapora tukijaza hii utapata pesa, ukora kabisa. Hizi form za Youth Fund hakuna kitu inauzwa hapa, kila kitu ni bure bila malipo. Kwa hivyo usidanganywe na mtu.
Katibu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Juma Mukhwana amewaomba vijana kusaidia katika kubuni